In those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain. So hear me when I say, I know Donald Trump's type.
If Kamala Harris gets in, she would be the most radical far-left extremist ever to occupy the White House times 10. There's never been a lunatic like this in the White House, and we've had some bad ones. So now we have a new victim to defeat, Lion Kamala Harris, Lion, L-Y-I-N'.
Ni vijembe ndivyo unavyoweza kueleza hali ilivyo katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani kati ya Donald Trump na Kamala Harris. Vita vya kisiasa baina ya Trump na Harris vimeibuka ikiwa ni siku 4 tu tangu aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democrats ambaye ni rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho na kumwachia kijiti Kamala Harris kusukuma gurudumu la gari la Democrats kuelekea uchaguzi huo.
Office. I've kept my commitment to appoint the first black woman to the Supreme Court of the United States of America. I also kept my commitment to have an administration that looks like America and be a president for all Americans. That's what I've done.
Ilionekana kuwa rahisi kwa Hillary Clinton kumshinda Donald Trump mwaka 2016, lakini haikuwezekana. Sasa Kamala Harris anakaribia kuvalishwa glovu ili aingie ulingoni dhidi ya Trump. Swali ni je, ataweza? Rais wa Marekani Joe Biden amesalitiwa na umri pamoja na uchovu wa mwili. Ametii sauti ya Democrats wenzake walioona asingetosha kushindana na Donald Trump. Biden amevua glovu kisha ameomba avalishwe Kamala kuelekea uchaguzi wa urais wa Marekani Novemba 5 mwaka huu. Kamala baada ya mapendekezo ya Biden alisema, kama ambavyo wengi wenu mmekuwa mkijua, kabla sijawa makamu wa rais nilikuwa Seneta. Kabla yake nilikuwa mwanasheria mkuu wa California. Na kabla ya yote hayo nilitangulia kuwa mwendesha mashtaka mahakamani. Katika maeneo hayo yote nilishughulika na wahalifu wa kila aina, mahayawani wanaonyanyasa wanawake, matapeli wanaoibia wateja, wadanganyifu ambao huvunja kanuni kwa maslahi yao. Sasa nisikilize ninaposema, naijua aina ya Donald Trump, na katika hizi kampeni najivunia sana kuweka rekodi zangu dhidi yake.
So as Leah told you, before I was elected vice president, before I was elected United States Senator, I was elected Attorney General of the state of California, and I was a courtroom prosecutor before then. And in those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain. So hear me when I say, I know Donald Trump's type. And in this campaign, I promise you, I will proudly put my record against his any day of the week.
Trump baada ya Biden kumpendekeza Kamala, yeye alisema, namnukuu, itakuwa rahisi kumshinda Kamala Harris kuliko ambavyo ingekuwa kwa Joe Biden.
If Kamala Harris gets in, she would be the most radical far-left extremist ever to occupy the White House times 10.
Republicans wengi pia wanaamini Kamala ni mwepesi kuliko ambavyo ingekuwa dhidi ya Biden.
There's never been a lunatic like this in the White House.
Mwisho wa kunukuu. Democrats kwa imani yao, Trump ni mwepesi sana, hivyo ilihitajika Biden akae pembeni, kisha yeyote mwingine anatosha kumshinda Trump. Baadhi wanaitilia shaka nguvu ya Kamala, wanataka chama cha Democrats kimfikirie Hillary Clinton.
Uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2016, takriban watu milioni 231 walikuwa na vigezo vya kupiga kura. Watu milioni 128 waliopiga kura, zaidi ya kura milioni 60.5 zilimchagua Hillary Clinton. Wakati Trump alipigiwa kura na wananchi milioni 60 pekee. Hillary alimshinda Trump kwa kura 439,902. Marekani, rais hupatikana kwa kura za majimbo, Electoral College. Wajumbe 538 wa Electoral College hupiga kura. Anayepata kura nyingi ndiyo hutangazwa kuwa rais. Kwa mantiki hiyo, watu 270 pekee wanatosha kumfanya mtu kuwa rais nchini Marekani. Hillary alishindwa kwenye kura za majimbo. Nguvu hiyo ya Hillary ndiyo inayofanya wengine wadhani anaweza kumshinda Trump kwa uhakika. Wapo wanaodhani Hillary amekuwa kimya muda mrefu, hivyo hauziki kuliko Kamala ambaye yupo kwenye mazungumzo na mzunguko wa siasa, halafu anashika nafasi nyeti kama makamu wa rais. Kunao wanasiasa wawili wanaosubiriwa kutoa msimamo wao kuhusu Kamala kuwa mgombea urais nchini Marekani kwa tiketi ya Democrat. Nao ni rais wa 44 wa Marekani Barack Obama na aliyekuwa spika wa baraza la uwakilishi Marekani Nancy Pelosi. Inaaminika kama Obama na Pelosi watamuunga mkono, itakuwa ni rahisi kwake kufanikisha tiketi ya kuwa mgombea urais wa chama cha Democrat. Obama alijitokeza haraka kumpongeza Biden kwa uamuzi wake wa kukaa pembeni kwenye mbio za urais nchini humo. Hata hivyo, amebaki kimya kuhusu ni nani anayemuunga mkono kwenye kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, wapo wanaotafsiri ukimya wa Obama kama ishara ya kutomuunga mkono Kamala. Kuna wanaosema kwamba Obama anasubiri muda mwafaka ufike ndio amuunge mkono Kamala. Hata hivyo, Pelosi ambaye ni spika wa baraza la wawakilishi kipindi cha urais wa Trump, wakati wao mgongano ulikuwa mkubwa sana. Mara kwa mara mihimili ya serikali na bunge, yaani baraza la wawakilishi, ilikuwa na migongano ya kisiasa. Trump ni kiongozi wa serikali, Pelosi ni bosi wa baraza la wawakilishi la Marekani. Kwa jinsi msimamo wa Pelosi ulivyo, bila shaka atataka kuona Democrats wanakuwa na mgombea mwenye msuli wa kumshinda Trump. Pengine ukimya wake ndiyo anatafakari kama Kamala anatosha au kinyume chake, kama hatoshi basi ni nani mwingine anayetosha katika nafasi hiyo. Kuhusu maoni ya wananchi hadi sasa, Trump anaongoza. Taasisi nyingi za kiutafiti kuanzia YouGov, CBS News, Ipsos na kadhalika zimetoa matokeo yanayoonyesha kuwa Trump yupo mbele dhidi ya Harris Kamala. Tena Kamala na Biden ni kama viwango vyao vya kukubalika viko sawa, hivyo hajabadili chochote. Mtandao wa Bendixen wenyewe umeonyesha Kamala na mzidi Trump kwa pointi moja. Matumaini ya Democrats ni kwamba kipindi cha kampeni kitabadili upepo, kwa maana wengi watamuunga mkono kadri siku zinavyosogea na atakavyoweza kujinadi majukwaani. Januari 20, 2024, Kamala alipokula kiapo aliweka rekodi tatu kwa wakati mmoja. Kwanza, ni mwanamke wa kwanza kusimama kama mgombea mwenza na kushinda kiti cha urais. Pili, ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais wa Marekani. Na tatu, ameandika rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika na Asia kushika nafasi kubwa zaidi nchini Marekani. Kwa ufupi, Marekani haikuwa na mwanamke aliyepata kushika nafasi kubwa mpaka Kamala alipokula kiapo Januari 20, 2021. Mapema mwaka 2019, usingedhani kama Kamala angesimama kama mgombea mwenza. Alijitokeza kuwania tiketi ya Democrats kuwa mgombea urais, ghafla akaanza kumshambulia Biden kuwa ni mbaguzi wa rangi. Desemba 2019 alijitoa kwenye mbio za kuwania tiketi ya Democratic na kumuunga mkono Biden. Kipindi ambacho Kamala alikuwa anamshambulia Biden ilikuwa mshangao kwa kila aliyemfahamu na aliyefahamu uhusiano wao. Kamala alikuwa rafiki kipenzi wa mtoto wa Biden, Beau, aliyefariki dunia mwaka 2015 kwa ugonjwa wa saratani. Ni Beau aliyemkutanisha Kamala na Rais Joe Biden. Kamala katika kitabu chake The Truth We Hold, An American Journey, yaani ukweli tunaokumbatia safari ya Marekani, anaeleza kwa undani jinsi Beau alivyokuwa rafiki yake mkubwa nyakati ngumu za majukumu. Yaani Beau akiwa mwanasheria mkuu wa jimbo la Delaware na Kamala mwanasheria mkuu wa jimbo la California nchini Marekani. Namnukuu, tulikuwa tukizungumza Mara kwa mara, hata mara 4 kwa siku. Mwisho wa kunukuu. Anaeleza Kamala kufafanua jinsi ambavyo Beau alikuwa mshauri wake mkuu katika nyakati ngumu na kukabili majukumu yake kama mwanasheria mkuu wa jimbo la California. Hiyo ndiyo ikawa sababu ya watu kushangazwa na kitendo cha Kamala kumbadilikia Biden, baba wa Beau, na kumwita mbaguzi. Hata hivyo, Biden akawa hana kinyongo. Baada ya kushinda mbio za Democratic, alimteua Kamala kuwa mgombea mwenza. Biden akasema, hakuna maoni ambayo huwa anayazingatia kuliko ya Beau. Hapo Biden alikuwa anafikisha ujumbe kuwa kama Beau alimuona Kamala ni mwanamke jasiri, mchapakazi na mwenye weledi, basi haikuwa shida kwake kumteua kuwa mgombea mwenza. Tena Biden alipompendekeza Kamala kuwa mgombea wa Democratic, bila shaka ni mwendelezo wa imani aliyokuwa nayo kwa Beau kwamba aliona mbali kuhusu Kamala. Kwa kifupi, Biden anamwamini mno Kamala kwa sababu Beau alishamwamini. Endapo Kamala atashinda urais, atakuwa anaendelea kuvunja rekodi zake nyingine. Sio tu atakuwa Mmarekani mweusi wa pili kuongoza taifa hilo, bali atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa taifa la Marekani. Naitwa Mgongo Kaitira, endelea kufuatilia Mwananchi Digital kuhusiana na uchaguzi huo.